Tukiutazama mchezo wenyewe wa Simba na Yanga, kulikuwa na moja ya tukio ambalo lilivutia mashabiki wengi. Ni kitendo cha mwamuzi msaidizi namba 1 Frank Komba kuingia uwanjani kufuatilia mwenendo wa shambulizi la kujibu la Simba. Wengi hawakuelewa kwa nini imetokea vile, lakini ukweli ni kwamba Frank Komba alikuwa sahihi kwa mujibu wa maboresho ya sasa ya sheria za mpira wa miguu, ambapo hususan majukumu ya waamuzi wasaidizi. Na tunaye mchambuzi na ambaye pia ni mwamuzi mstaafu Osman Kazi hapa studio atupe elimu kuhusu maboresho hayo. Osman Kazi, karibu sana bwana. Mambo yanaenda ya?
Uko poa?
Uko vizuri bwana?
Mambo vipi? Alhamdulillah.
Bana, tukienda kwenye lile tukio, tafsiri ya watu kwa mara ya kwanza walihisi kama Frank Komba mzuka wa shambulizi umemkamata hivi na yeye akawa ameingia kwenye uwanja kwa ajili ya kusaidia shambulizi, lakini tunataka tupate ufafanuzi halisi wa kisheria inasemaje kwa tukio kama lile, mwamuzi msaidizi aidha namba 1 ama namba 2 kuingia uwanjani na kutoka kwenye ule mstari wake.
Naomba nichukue uwanja. Unaniachia uwanja eh? Salama, naomba usimame. James. Potelea mbali. Naomba usimame.
Nisimame.
Nawe simame. Wewe ndio Komba. Sawa? Mimi Emmanuel Mwandembwa. Sawa? Nipo hapa nilipo.
Ndio.
Sawa? Shambulizi letu tunaenda goli la Yanga liko huko mbele. Sawa? IFAB wamekuwa na hulka ya kufanya kila jambo kuhakikisha mshindi anapatikana kutokana na uwezo wake.
Ndio.
Sawa? Sasa ikishatokea mwamuzi anatakiwa kuwa umbali wa yadi 10 kutoka kwenye mpira kila wakati. Sawa? But kutokana na shambulizi liko kwenye lango la Simba, au sivyo? Mpira ukipigwa haraka, hata Usain Bolt na zile speed zake hawezi
Hawezi kumaintain hizo 10 yards.
Akafika kwenye
akafika kule kwenye 10 yards kwa wakati.
ndio.
Lakini Frank Komba na spidi yake ndogo, au sivyo? Ukilinganisha na Usain Bolt, tayari yuko karibu, karibu na ile tukio. Sasa nini jukumu la assistant referee? Majukumu yake kwenye sheria namba 6 mnaweza mkakaa yameainishwa. IFAB, International Football Association Board, walichoona katika kumsaidia mwamuzi kwenye matukio kama haya, acha yule si anaitwa mwamuzi msaidizi, kwani lazima atembee kwenye touchline?
Ndio.
Sio lazima.
Ndio.
Je, ikitokea beki akamvuta kwa namna fulani forward, alafu mwamuzi yuko mbali, labda amezuiliwa, na mwamuzi msaidizi yuko karibu, lakini haoni kutokana na yeye yuko pembeni, kwa nini tusimruhusu akawa anaingia ndani kwenda kuangalia kama kuna infringement yoyote?
Yote.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi nilicheka sana baada ya kuona Ahmed, hata wewe ulipost, niliona ulipost kwamba imekuwa Frank Komba alipotea njia.
Walikuwa mdhihaki Komba.
Unaona hiyo page yako.
Ndio.
Sasa ukiangalia hii picha, haya matukio yametokea kwa waamuzi wasaidizi wote wawili, sio Frank Komba peke yake, hata line 2 sawa, imetokea kwake.
Yes, hadi yule wa kwanza pia.
Lakini kwa nini watu wamekariri hii zaidi? Kwa sababu hii ilikuwa ni nafasi ya Simba kuweza kusawazisha, ingawa walienda wakakosa. Sawa. Sasa move hii ndio watu wakikariri, bwana Simba walienda wakakosa goli, lakini assistant referee mzuka ulimpanda, aliingia ndani ya mchezo. Hapana.
Ndio.
Ni marekebisho tu ya sheria za soka katika yani
Sheria.
Kuboresha zaidi.
kutengeneza cooperation kati ya mwamuzi wa katikati na wasaidizi wake.
Yep.
Kwa hiyo it's simple as that. So kwamba alipandwa na mzuka, hajapandwa na mzuka wowote wala hakukosea.
Okay.
Waamuzi wasaidizi wote wawili
Kwa nyakati tofauti
yeah.
Okay.
waliingia kwenye pitch. Lakini ile ya msaidizi
Ukija kuangalia
Ile pale
namba
hata umemwona line
ni line 2.
hii hapa ndio ya kwanza.
2 ameingia, sio kwamba kapotea njia, naye aliona kwamba mwamuzi yuko mbali,
Mwamuzi yuko mbali.
Umeona?
hiyo through ball imepigwa, unaona hiyo.
Assistant mpira ulivyokuwa unaenda na yeye akaingia kwenda kuangalia, hakuna infringement itatokea, ingawa hii haikuwa clear sana.
Yeah.
Wala wala yeah,
Na hii haijazungumzwa kwa sababu gani? Mpira ulikuwa
Tayari umeshafika
pembeni
Simba peke yao,
kwa
yeah,
unaona na yeye alikuwa ameingia ameenda kusimama.
mmiliki wa Simba na ushaenda nje.
Lakini hii ya
Okay.
umeelewa?
Komba hii, kuna jamaa wangu mmoja, mheshimiwa mmoja, mheshimiwa mbunge mmoja ananiambia eti Komba pale angepasiwa hata kufunga angefunga.
Yeah. Kaka, mimi naishia kwa kusema
Kwa hiyo ndio.
hawa ndio watani wa jadi.
Yote kwa yote tunawapongeza Lions wote wawili, Komba na Saddam yule kutoka Mtwara.
Siasa Fafa alifanya kazi nzuri.
Na
Na swali nataka nikuulize.
Nacho
Hamdan Saidi.
Na swali nataka nikuulize.
Hamdan Saidia.
Yeah.
Yani tuseme Alhamis hii kwenye kipengo unakuja?
Nakuja.
Unakuja? Hakika? Huyu mtoro sana ndio maana jamani wanasikia eh?
Saa hizi unamtaka kwa? Saa hizi unamtaka. Amesoma na sheria sasa.
Alhamis kwenye kipengo si utakuja?
Nitakuja.
Tutamjadili Emmanuel Mwandembwa, Frank Komba na Hamdan Saidi wote pamoja na Ramadhan Kayo.
Lakini ukiambiwa utoe max kwa ujumla,
Swali la salama hapo kabla hujaondoka.
Alhamis.
toa leo.
Alhamis.
Kwa hiyo yale maswali yote yale tunaulizwa
Yale
Tuweke mpaka Alhamis.
ndio huku kwa kazi
nani Joshua Nyango, handball ya Joshua Nyango, sijui nani wa Dickson
ya
Dickson Job, Bernard Morrison kuvutwa.
Job, nani Kaseke, Alhamis.
Sawa.
Alhamis. Na kuna matukio mawili yale ambayo watu walikuwa wana moja la John Bocco na moja lilikuwa la Faisal Salum.
Ndio maana nimesema Alhamis tutakuwa na
Sasa wewe Alhamis mbali, leo Jumatatu, tupe kwanza vitu
valuation ya mtu anaitwa Emmanuel Mwandembwa katika kuhukumu foul wakina Frank Komba na Hamdan Saidi katika kumsaidia mwamuzi pamoja na offside Alhamis.
Basi. Ehe.
Asante sana.
Mtihani hauna haraka. Kwa
Sasa usubiri.
Anaitwa Osman Kazi aka
huu
Naomba unirudishe.
VAR.
Naomba.
Tumshukuru. Tunakushukuru, asante kwa ufafanuzi.
nikubebe Niko vizuri eh?
Muhimu ni
Pandisha usije ukamchania
Namna hii niko sawa sawa.
poa.
Wewe vipi wewe kijana vipi wewe?
suruali ina maana hii.
Kaa kwenye kitu bwana.
Na swali yake sijaipenda.
Suruali yake inaonyesha anachosikia nini?
Vijana, tunaomba tuendelee na mshike mshike.
Swali yako sijaipenda.
Tuendelee na mshike mshike.
Suruali inamaanisha.
Ina tatizo gani jamani?
Bana.